Majirani wawili, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mvutano kati ya DRC na Rwanda unaonekana kukosa suluhu ya haraka, hasa baada ya mkutano wa amani uliopangwa kati ya marais wa nchi hizo mbili kushindwa kufanyika Jumapili tarehe 15 Desemba mwaka huu. Marais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa DRC walitakiwa kukutana nchini Angola katika mazungumzo ya amani chini ya upatanishi wa rais wa nchi hiyo Joao Lourenco. Hata hivyo, aliyefika katika mkutano huo ni Rais Tshisekedi pekee. Rais Lourenco aliteuliwa na Umoja wa Afrika kuwa mpatanishi katika mzozo huu. Kuanzia mwaka 2022, mvutano uliongezeka kati ya DRC na Rwanda na hivyo kuashiria kuvunjika kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. DRC, Umoja wa Mataifa na wengine wanaishtumu Rwanda kwa kuchochea uasi katika jimbo la Kivu Kaskazini kwa kupeleka wanajeshi wake na silaha kusaidia kikundi cha M23, kundi lililoundwa kutetea maslahi ya Watusi wa DRC. Rwanda imekuwa ikikanusha tuhuma hizo, ikikubali tu kwamba imechukua hatua za kujihami na inaishtumu DRC kwa kuajiri wanamgambo wa FDLR kupigana upande wake. Mnamo Julai mwaka 2024, DRC ilitia saini makubaliano ya kusitisha mapigano na M23 ambayo yalianza kutekelezwa mwezi Agosti, lakini mapigano hayo yameanza tena tangu wakati huo. Kwa upande wake, ofisi ya rais wa DRC imesema kuwa kufutwa kwa mkutano huo wa pande tatu kunasababishwa na kukataa kwa ujumbe wa Rwanda kushiriki, ikisema kuwa Rwanda iliweka masharti kwamba Jumamosi uongozi wa DRC lazima ufanye mazungumzo ya moja kwa moja na waasi wa M23, lakini DRC ilikataa. Nayo Rwanda katika taarifa imesema kuwa wakati mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili walikutana Disemba tarehe 14 mwaka huu, DRC ilikataa kukubali kukutana moja kwa moja na waasi wa M23 ili kupata suluhu ya kisiasa kwa mzozo katika nchi hiyo. Imesema kuahirisha mkutano wa marais itaipa DRC muda wa kufanya mkutano na M23 kama vile ilivyokuwa pendekezo la wapatanishi, Rais wa Angola na Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta. Mpango wa amani ambao ulipangwa kutiwa saini nchini Angola siku ya Jumapili pia ulitarajia Rwanda kuvunja kile ilichokiita hatua zake za kujihami, ikiitaka DRC kuliondoa kundi la waasi wa Kihutu Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR ambalo inadai lilikuwa likiwashambulia Watusi wa Rwanda. Viongozi hawa wawili kukosa kukutana kunazua utata na wasiwasi hasa kati ya wananchi wa nchi hizo mbili, huku wataalamu wakisema hali hiyo inakipa kikundi cha M23 nafasi ya kuendelea na uhasama wake na huenda ikafanya makubaliano mengine ya amani kuwa ngumu zaidi kati ya DRC na Rwanda. Tayari mzozo wa waasi wa M23 nchini DRC ambao umesababisha zaidi ya watu milioni 1.9 kuyahama makazi yao. Swali ni je, viongozi hao wawili wa DRC na Rwanda watakutana lini tena katika meza ya amani?